Walkafafu sababun lisalamati min sharri fitnati lghina wa sharri fitnati lfaqr. Na yule ambaye atakuwa amepewa riziki yenye kumtosha, inakuwa ni sababu kwake yeye ya kusalimika kutokamana na shari na fitna na mitihani ya ule utajiri. Allah akikupa riziki yenye kukutosha, basi anakuepusha na kila aina ya shari ya utajiri na shari ya nini? Ya mali. Leo angalia, mathalan mwanadamu amepewa riziki lakini haimtoshi. Kwake kunakuja mawazo machafu mbalimbali. Vipi nitaweza kuomoka, kwa lugha ya Kinairobi, si ndio? Vipi nitaweza kuwa tajiri? Kwa sababu hajatosheka alichopewa na nani? Allah. Yuko radhi atafute njia yoyote ambayo siyo sahihi, ambayo siyo ya kisheria, lengo lake apate nini? Apate kuomoka kama mnavyosema, apate utajiri. Na ndio pale ataambiwa, oya shekhe, bwana kuna biashara lakini yataka moyo. Biashara gani hiyo? Ndugu yangu, hii biashara nina imani ukiipiga mwaka mmoja tu, maisha yako supa, umebadilika kabisa. Haya, niambie biashara gani? Biashara yenyewe ni kusambaza madawa ya kulevya. Ah bwana, hiyo mimi siwezi bwana. Uiwezi kufa fukara na maskini basi. Unakwenda unakaa unajitafakari, na hasa hasa mke wako anapokuja akawa anahitaji mahitaji makubwa, huna uwezo nayo sasa. Na hao wanawake ndo wanachangia sana wanaume kuwa majambazi, wanaume kuwa wakabaji, kuwa wezi kwenye makampuni. Mimi nawaambia kweli, wala siwafichi. Na inatokea wapi? Ni pale unamjua wazi mwanamume kipato chake ni cha chini kidogo, lakini mwanamke haridhiki. Kila siku akija anajipya, ataka hiki, ataka kile. Ameenda kwa jirani yake kaona sofa nzuri, mimi naitaka ile, lakini mke wangu ni 100,000, mshahara wangu wenyewe ni 30,000. Utajipanga, nataka nini? Nataka sofa. Mwanamume ang'ang'ana, pengine huko akopa, aingia kwenye madeni, anakwenda anamletea sofa ile, anaiweka wapi? Ndani ya nyumba. Kesho kutwa jirani yake huyo huyo kamuona na iPhone 17 Pro Max. Mimi nataka ile simu bwana, lakini mke wangu ile simu siiwezi, 250,000 naenda kuitoa wapi? Utajipanga ukaue, ukaibe, ukanyang'anye, na ihitaji hiyo simu mimi. Au kuanzia leo mapenzi ndio yavunjike hapa hapa. Haya baba, umekufa umeoza kwa mkeo, bado kuzikwa tu, inakuwaje hapa? Mke wangu tusifikie huko, utaipata tu ile, nipe mwezi mmoja tu, mwezi mmoja. Mume anakuja anatafuta madili sasa, yale ya kumfanya apate pesa, kwa sababu mke wake kambana. Inafikia mahala mume anajiingiza kwenye makundi ambayo sio sahihi. Siku mbili na kipande, mwanamke anakuja kuambiwa akachukue mzoga wako, mume wako kule kapigwa risasi. Nini? Kwani alikuwa hujui kazi anaofanya mume wako? Kumbe chanzo na sababu ni nani? Ni wewe. Sasa yule ambaye mwenye kupewa riziki ya kumtosha huwa inamsalimisha na kumwepusha na shari na fitna ya utajiri na mali, wa shari fitnati lfaqri, lakini pia inamuepusha na shari na fitna ya ufukara. Leo kuna mtu mashallah hana kitu, ni fukara, lakini ukimwangalia Allahu akbar, msikitini adhkari zake, ukimwangalia shekhe, kazi anayofanya, kipato chake cha chini duni, lakini anakuambia alhamdulillah shekhe, naridhika, nashukuru shekhe. Huyu ana alkafafu, amepewa riziki ya kufanya nini? Ya kumtosha. Qala ahadu lhukama, amesema mmoja katika watu wenye hikma, alhayatu lan tu'tiyaka kulla ma tuhibbu, haya maisha ya duniani hayawezi kukupa kila unachokipenda. Sikiliza vizuri hapo. Haya maisha ya duniani hayana uwezo wa kukupa wewe mwanadamu kila unachokipenda. Lakini alqanaata, lakini kule kuridhika na kutosheka kwa kile ulichopewa na Allah jalla fi ula, tajaluka tuhibbu kulla ma ladaika, hii inakufanya wewe unapenda kila ambacho ulichopewa na Allah. Lakini sharti uwe na sifa ya nini?
Kuridhika na kutosheka. Kaannaka tamliku baina yadaika kulla shay'in, unakuwa kama kwamba unamiliki kwenye dunia kila kitu kipo kwenye mikono yako. Sharti alqanaatu, uwe na sifa ya kukinai na kuridhika na kutosheka. Jiulize swali, kwa nini wewe umeandikwa kazi kwenye kampuni, lakini ikija ikitokea hali unajiingiza unaiba kwenye kampuni mzigo wa wenyewe? Jiulize swali, ni kwa nini? Kwa nini unaiba? Ni kwa sababu umekosa sifa ya kukinai katika nini? Katika moyo wako. Kama kweli una sifa ya kukinai, hata kama mfano umekuta mzigo wa pesa umekaa vibaya na unajua wazi huyu bosi hizo pesa alizokuwa nazo, huu mzigo huu hawezi kujua kama ameangusha kiasi hiki cha pesa. Kama una sifa kweli ya kukinai, wallahi ule mzigo utauchukua utaurudisha kwa mwenye kampuni. Je, lawezekana hilo? Sinauliza, lawezekana? Wapo vijana wanasema ndoto haiwezekani shehe. Bosi ametoka pale haraka haraka, mwenyewe atoa simu namna hii, halo halo, kumbe katika kuvuta namna hii kibunda cha pesa kimeanguka shehe, pa 300,000 shehe. Na wewe ndio mzee uko red handed, wamuona bosi ndo ameangusha pesa ile. Inakuwaje hapo sasa? Kama kweli una sifa ya kukinai utamuita boss, boss umeangusha bwana. Lakini kama sifa ya kukinai hauna, shehe, siku zote nimekuja hapa natafuta pesa, nabeba mitungi ya mafuta, nahangaika, mikono yameasugu, leo naona 300,000 hivi hivi ziko nje nje, alafu eti bosi bosi. Bosi wa kutokea wapi bwana? Afana alaiki wallahi, kufa hakuna breki, watia mfukoni safari. Tena watu wakija kiulizwa, yani kama sio umekauka mtoto wa kiume. Subhana al-Malik al-Quddus.